Baada ya shughuli nyingi za Krismasi hapo jana katika eneo la katikati ya jiji la Nairobi, KBC imeng'amua kwamba jiji hilo sasa angalau linavuta pumzi, sababu maeneo yenye shughuli nyingi yalisalia mahame, huku kukiwa na idadi ndogo tu ya watu. Barabara ambazo kabla ya Krismasi zilikuwa na msongamano mikubwa ya magari zilisalia wazi, huku biashara zikionekana kuwa chache mno. Tuangalie mambo yalivyo.
Kwa watumiaji wengi wa barabara leo jijini Nairobi, ilikuwa rahisi kuendesha gari katika eneo la katikati mwa jiji la Nairobi, na labda hata jambo la kufurahia. Eneo la mzunguko wa Globe ambako msongamano wa magari ni jambo la kawaida, hii leo lilisalia wazi.
Leo watu ni wachache tao. Si ka jana. Jana nayo kulikuwa congestion mingi hadi design hata kupiga picha ilikuwa bado saa ingine tu ngori.
Leo I think watu wamekuwa busy ama jana wamekula sana wamelala labda. Sijui labda wamelala leo lakini I hope watarudi tao tu.
Katika nyakati za jioni tulipofanya uchunguzi huo, barabara ya Moi Avenue ambayo kwa kawaida huwa na msongamano mkubwa, leo hata hivyo ilikuwa wazi, huku maduka machache tu yakifunguliwa. Eneo la Archives halikuwa na watu wengi, huku shughuli chache tu zikiendelea. Wapiga picha jijini walisema kuwa shughuli zilikuwa chache leo ikilinganishwa na jana.
Jana nayo imekuwa siku fiti. Jana leo tumevuna, si uongo. Jana watu wametoboka. Lakini pia leo unajua leo ndo tunaokota yenye walibakisha jana. Tuone vile itakuwa sasa vile tutavuka mwaka tukiwa sasa.
Kazi jana haikuwa mbaya kulingana na leo, lakini pia leo si mbaya sana. Napambana tu. Lakini jana watu wamekuwa wengi, wa crowded tao. Sijui labda wamelala leo lakini I hope watarudi tao tu.
Mita chache kutoka hapa katika mzunguko wa Railways, magari machache yalionekana yakienda kwa urahisi katika eneo hilo ambalo kwa kawaida huwatatiza madereva kutokana na msongamano mkubwa. Katika eneo lililo karibu, magari ya uchukuzi wa umma ambayo wasafiri hung'ang'ania yalipanga foleni yakisubiri wasafiri wachache waliokuwepo. Kituo cha OTC na kile cha mabasi kulikuwa na watu wachache ikilinganishwa na siku nyingine, huku barabara zikiwa wazi. Taswira ilikuwa sawa na hiyo katika kituo cha magari cha Tea Room, hata ingawa bado yalisafirisha abiria wachache.
Difference ya leo na jana, jana kulikuwa na movement but kazi haikuwa ina move. But leo at least watu wanashughulika, holiday inaendelea ikipungua, so tunangoja new year.
Leo tunaona kuna usafiri compared to yesterday on Christmas Day. Jana wengi walikuwa likizo, hatukuwa na usafiri sana. Hata magari yalienda jana yalikuwa kidogo compared to leo.
Ilikuwa rahisi kupitia kwenye barabara ya Uhuru Highway kwa waendeshaji magari, huku wakisimama tu kwa muda mfupi kwenye mizunguko au kusubiri magari kutoka upande wa pili yapite. Hali huenda ikaendelea hivyo katika siku chache zilizosalia za mwaka 2025. Kamchemenza, Darubini.